Funga ndoa, Bwana huu sehemu yako mtafunga. Hata kama uko hapa, mme wako amesafiri hadi nyumbani, anaenda kuja katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Oh, Yesu akiwa sehemu yetu, hakuna mtu akiwa juu yetu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, chukua sadaka yako.
Shika sadaka yako, inua juu, anza kumwambia Mungu akuvushe kwenye hayo majaribu ulio nayo kupitia hiyo sadaka. Nakumbuka tuna sadaka mbili ya Israel pamoja na sadaka ya kukutoa katika majaribu. Simama kwa miguu yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni mzuri na mimi ninakupenda. Maadui wamejaribu kunisukuma ili nianguke, lakini leo Bwana ananihakikishia kwamba ataniinua tena, kwamba atanitoa kwenye majaribu tena. Baba Mtakatifu, ulisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 22, neno lako linasema, ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi Yesu nitakuja kuwaona tena na nitawapa furaha, na hiyo furaha wachawi hawawezi kuiondoa, waganga hawawezi kuiondoa, magonjwa hayawezi kuiondoa. Kupitia sadaka hii, Roho Mtakatifu, nimelisikia neno lako na nimeona nguvu lililoko kwenye neno lako. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka hii, ninaomba nisaidie kwa jina la Yesu, kupitia sadaka ya Israeli na kupitia sadaka ya kunitoa kwenye majaribu yote ya kila aina. Saa hii, Roho wa Bwana, ninakuomba, ninakusihi unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua juu hiyo sadaka yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu huyu aliyeshika sadaka ya Israel ambaye anatusikiliza kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao, nchi yoyote na bara lolote duniani anapotusikiliza, e Bwana, ameshika sadaka ya Israel kujiunganisha na taifa la Israel na kujiunganisha na baraka la taifa la Israel. Na Bwana pia ameshika sadaka ya kumtoa katika majaribu ya ndoa, katika majaribu kwenye biashara yake, kwenye elimu ya watoto wake, e Bwana wa majeshi, kwenye afya yake Bwana, kwenye mapito yake anayoyapitia usiku na mchana, yeye hana furaha, yeye ndani yake kuna huzuni. Baba, ninakuomba e Bwana, pamoja na majaribu yao, wewe ulisema ya kwamba kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10:13 ya kwamba utamtoa na mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Hiyo sadaka e Bwana, naachilia nguvu zako, naachilia mamlaka yako kwenye hiyo sadaka e Bwana, maana maombi yao wameyashikilia kupitia sadaka zao wanaotusikiliza kwa njia ya redio e Bwana, ninaomba e Bwana wa majeshi kule Singida ukakubali sadaka yao wanapoituma kwa njia ya simu e Bwana, kwa njia ya M-Pesa kule Iringa ukakubali sadaka zao e Bwana wa majeshi, kule Tanga, Kilimanjaro e Bwana wa majeshi, na kule Kigoma na nchi yoyote Bwana walipo, ukakubali sadaka zao katika jina la Yesu. Wale wafanya biashara wanaotuma sadaka zao e Bwana wa majeshi, hata wale mafundi ambao wanajenga na wameandaa sadaka zao, Baba wabariki, Baba waguse kwenye makazi yao katika jina la Yesu. Roho wa Bwana watembelee kila mahali walipo.
Katika jina la Yesu Kristo, amen. Njoo toa sadaka yako, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio ama kwa njia ya mtandao, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hizi zifuatazo. Namba hizi zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Namba nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 366 518, 0767 366 518. Wale ambao wana mtandao wa Tigo, unaweza ukatuma kwenye namba za Tigo ni 0655 0655 366 518. Narudia tena 0655 366 518. Na kwa wale wanaenda kutoa sadaka ya Israel, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba za M-Pesa. Namba ni 0754 0754 366 518, 0754 366 518. Namba hizo ni kwa ajili ya sadaka ya Israel tu, usitume kwenye namba zingine tena tofauti. Ukiwa na sadaka yako ya Israel, namba ni 0754 366 518. Hiyo ni kwa ajili ya sadaka ya Israel. Na hata ukiwa nje ya nchi unataka utume sadaka yako ya Israel, tuma kwenye namba hizo na andika jina la Ellen Lema, Ellen Lema, na sadaka yako kabisa itafika kawaida kwa njia ya Western Union au kwa MoneyGram, hiyo sadaka ya Israel, na Mungu atakubariki na atakuunganisha na baraka za Israel kama tunavyoendelea kuelimishwa. Barikiwe na Bwana. Niongoze kwa baraka.
Haleluya. Basi naomba tunyanyue mioyo yetu kwa Bwana, tunyanyue na mikono yetu kwa Bwana ili tuweze kumkabidhi sadaka. Kumbuka hii sadaka imetoka katika kilindi cha moyo wako, moyo unaompenda Bwana, moyo unaomheshimu Bwana. Na moyo kama huo hakika Mungu anauona na anauthamini. Hebu sema maneno haya: Mungu mtakatifu, mimi ni mtoto wako, umeninunua kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Uthamani wangu hauko kwenye pesa, uthamani wangu ni kwa ile damu. Na hii sadaka ninainyanyua mbele ya kiti cha rehema. Nimekutolea kwa moyo wa utii, kwa moyo wa upendo, na Mungu naomba uikubali hii sadaka. Kamwe haitatulia, haitakaa kimya, kama kwa jinsi ambavyo ile ya Kornelio haikukaa kimya. Na leo hii unakwenda kushughulikia na majaribu yangu yote. Hakika ni mengi, lakini wewe ni Mungu. Hakuna jambo zito linalokushinda wewe Bwana. Umesema kuna mlango mkubwa tena wa kufaa sana, lakini kuna adui wengi wanaonipinga. Katika jina la Yesu, hii sadaka ikashughulike na kila anayenipinga. Nawe ukiwa vitani, hakuna adui anayeshinda. Asante kwa kunishindia adui zangu wote. Na hii sadaka nimeotesha katika udongo mzuri, inaenda kukuzalia mia mia, na yote atakayozaliwa ni yangu kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa baraka zote, na unaenda kunibariki pamoja na ukoo wangu. Wewe ni Mungu mwaminifu, umeahidi kwamba utatenda tena yote, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na kwa vigelegele. Uko tayari tukaombe? Mwambie mwenzako uko tayari tukaombe. Wangapi wako mahali hapa na wajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Nyosha tu mkono wako. Hata nawe pia ambao umeanguka na unahitaji kutengeneza, nyosha tu mkono wako kwa Bwana. Nyanyua mikono yote miwili juu, funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na hata kwa kutokujua. Baba, naomba unisamehe. Mchana wa leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima ya milele kuanzia leo. Ee Bwana Yesu, tawala ndani yangu,